Brass band mtachukua nafasi yenu mara baada ya tukio hilo, basi tayari. Sasa bendi mnaweza mkachukua nafasi yenu tafadhali. Band, brass band. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba tuimbe wimbo wa Jumuiya. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, naomba sasa tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni ratiba ya ufunguzi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi Kilimanjaro. Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tunaomba tupate dua na sala, na niwaombe viongozi wa dini dakika mbili mbili. Nianze na Shekhe Mlewa Shabani, Shekhe wa mkoa, tafadhali karibu kwa dakika mbili.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, sisi ni waja wako, tuko mbele zako, ni waja wadhaifu, hatuna nguvu isipokuwa ulizotupa wewe. Mwenyezi Mungu, kila tunalolikusudia katika mambo ya kheri tunakutegemea wewe. Umetuneemesha, umetupa kiongozi ambaye anajali maslahi na matatizo ya watu wake na wananchi wake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kheri hizi na neema hizi uweze kuzimimina na kuziongeza kila mahali, hususan katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu umpe uwezo na upeo wa juu sana kiongozi wetu huyu aweze kutusimamia katika maendeleo mengi sana ambayo sisi tunayatarajia katika nchi yetu. Kwa baraka zako na kwa uwezo wako tuepushe na kila ambalo linatutatiza na kila ambalo linamtatiza rais wetu na kila ambalo linawatatiza viongozi wetu, lakini tuepushie pia na mabalaa ya watu wasioitakia amani nchi yetu. Kwa baraka zako na kwa uwezo wako tuna imani Mwenyezi Mungu utatukubalia maombi yetu. Amen.
Asante, naomba tumpe heshima ya makofi mengi kwa shukurani. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimkaribishe kwa niaba ya Wakristo wote Mheshimiwa Askofu Dr. Frederick Shoo kwa niaba ya Wakristo wote.
Tuombe. Mungu Mwenyezi uliye muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kutupa siku hii na kutuamsha wazima, na kipekee kwa kumlinda na kumwamsha Mheshimiwa Rais wetu ambaye anatembelea mkoa huu. Utukuzwe wewe Mungu juu mbinguni, utukuzwe katika nchi ya Tanzania, na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe kwetu. Tunakushukuru kwa kutupatia serikali yenye macho ya kujali maisha ya watu na maendeleo ya taifa, na kipekee kwa mkoa huu wetu wa Kilimanjaro. Tunakushukuru kwa kumpa rais wetu mafunuo Kuijenga nchi hii ya Tanzania iwe nchi ya viwanda kwa manufaa ya watu wa Tanzania na vizazi vijavyo. Umbariki sana Mheshimiwa Rais wetu na uendelee kumpa maono zaidi, na kipekee umlinde katika afya yake ili aweze kusonga mbele kwa maendeleo ya Watanzania. Tunakuomba Mungu wetu, amani yako itawale katika taifa hili vizazi na vizazi, na kazi ya kiwanda hiki ambacho ni cha kipekee sana katika nchi yetu, ukaibariki wewe mwenyewe, kiwanda ambacho kitatoa ajira kwa watu wetu na hasa vijana wetu na kuongeza kipato cha watu wako. Tunamwombea rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na baraza zima la mawaziri na serikali na wananchi wote. E Mungu, funika taifa letu la Tanzania kwa upendo wako na amani yako. Maadui wote wa ndani na wa nje wasipate mlango wa kuidhuru wala wa kutudhuru wala wa kuhatarisha amani iliyopo. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu tunaomba utusikie. Amen.
Na naomba tumpe shukrani nyingi sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nifanye utambulisho mfupi. Kwanza nianze na waheshimiwa mawaziri. Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, ofisi ya Waziri Mkuu, naomba usimame upunge mkono. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani. Makatibu wakuu Andrew Masawe, ofisi ya Waziri Mkuu. Profesa Riziki Shemdoe, Viwanda na Biashara. Christopher Kadio, Mambo ya Ndani. Mhandisi Anton Sanga, Maji, na Naibu Katibu Mkuu Kemi Kimba, Maji. Wengine ni Meja General Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Magereza. Lakini naomba kwa heshima ya pekee mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira na katibu mkuu tawala mkoa na viongozi wote wa mkoa huu wasimame kwa pamoja. Aidha, nayo heshima kutambua uwepo wa Mheshimiwa Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa TLP. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi Taifa tunaye ndugu Mpogoro, naibu katibu mkuu bara, Kanali Ngemera Rubinga, katibu wa NEC uhusiano wa kimataifa, na kwa upande wa mkoa CCM wakiongozwa na ndugu Patrick Boisafi, mwenyekiti. Wote kwa pamoja naomba wasimame viongozi wote wa CCM. Baada ya hapo, kwa kuwa nishawatambua viongozi wa dini wawili, naomba viongozi wote wa dini mlioko naomba msimame tafadhali. Aidha, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Juma Aweso, naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambue uwepo wa watu ambao wametukutanisha hapa, mifuko ya jamii, Injinia Musa Yombe, mwenyekiti wa bodi ya PSSF, CPA Hosea Kashimba, mkurugenzi wa PSSF, William Erio, mkurugenzi wa NSSF, Masha Mshomba, mkurugenzi mkuu WCF, Bernard Konga, mkurugenzi mkuu NHIF, Abdulaziz Eid, mkurugenzi mkuu ZSSF, Mesha Kibandawe, katibu TCA na mratibu wa uhamishaji wa makao makuu. Katika timu ya washauri ujenzi and consultants, naomba wote wasimame wakiongozwa na Profesa Madundo Mtambo, mkurugenzi mkuu TIRDO. Aidha, contractors ni jeshi la magereza, naomba tena Major General upunge mkono. Kwa upande wa uongozi wa kiwanda yuko CPA Hosea Kashimba ambaye ni DG wa PSSF na mwenyekiti wa bodi, Alhaji Engineer Masudi mkurugenzi mtendaji. Wajumbe wote wa bodi na management naomba msimame. Na mwisho kabisa ni vyombo vya habari na wananchi ndio walioko hapa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kupoteza muda, baada ya utambulisho huo, naomba sasa upokee taarifa fupi ya mradi kutoka kwa mkurugenzi wa PSSSF na mwenyekiti wa bodi ya Kili Company Limited CPA Hosea Kashimba kwa dakika 2 tafadhali.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa kuhusu maendeleo ya ujenzi wa mradi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited. Ujenzi wa mradi huu ni utekelezaji wa maelekezo yako uliyoyatoa tarehe 9 Mei 2016 wakati wa ufunguzi wa majengo ya vitega uchumi vya mifuko ya hifadhi ya jamii jijini Arusha. Katika hotuba yako ulituelekeza kuwekeza zaidi katika viwanda badala ya kuwekeza tu katika majengo ili kukuza na kulinda thamani ya michango ya wanachama, uendelevu wa mfuko, kukuza ajira na kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi nchini. Katika kutekeleza maelekezo hayo, mwezi Mei mwaka 2017, mfuko uliokuwa wa PPF, wakati huo Bwana William Erio akiwa mkurugenzi mkuu wake, sasa shughuli zake zikitekelezwa na PSSF kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza, wakati huo Kamishna Jenerali akiwa Dr. Juma Malewa, tulianzisha kampuni ya ubia inayojulikana kwa jina la Karanga Leather Industries Company Limited, ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited. Kampuni hii yenye mtaji wa bilioni 70 inamilikiwa na mfuko wa PSSF kwa asilimia 86 na Jeshi la Magereza kwa asilimia 14. Jeshi la Magereza likiwa limechangia eneo la kiwanda lenye ekari 25 mita za mraba 100,000 pamoja na kiwanda cha zamani cha mfuko, kiwanda cha zamani. Na mfuko wa PSSF unachangia gharama za ujenzi wa majengo, ununuzi wa mashine na mitambo pamoja na gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mradi huu unatekelezwa kwa kusimamiwa na wataalamu wa ndani kupitia taasisi za umma. Mshauri wa mradi huu ni Shirika la Utafiti wa Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO, akisaidiana na taasisi ya BICO iliyo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Ardhi. Gharama za ushauri ni kiasi cha shilingi bilioni 2 na mkandarasi wa ujenzi ni Jeshi la Magereza kupitia kampuni tanzu ya Prisons Corporation Seoul kwa kiasi cha shilingi bilioni 27 katika awamu mbili za ujenzi, yani lot 1 ya bilioni 9.6 na lot 2 ya bilioni 18.2. Vile vile mashine na mitambo zimenunuliwa nchini Italy kwa gharama ya euro milioni 23.6, takriban shilingi bilioni 60, ikijumuisha gharama za usafirishaji, ufungaji wa mashine zenyewe, mafunzo na ushuru wa forodha. Mpaka kukamilika kwake, mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 136, ikijumuisha gharama za ardhi, ujenzi wa majengo, mashine na mitambo, ushuru wa forodha na gharama za uendeshaji na mtaji wa kuendesha kiwanda, yani working capital. Mheshimiwa Rais, mradi huu unahusisha uboreshaji wa kiwanda cha zamani cha viatu kilichoanzishwa na Baba wa Taifa mwaka 1978 katika eneo la gereza la Karanga na ujenzi wa kiwanda kipya cha bidhaa za ngozi na cha kuchakata ngozi. Ninayo furaha kukutaarifu kuwa ukarabati wa kiwanda cha zamani ulikamilika mwezi Septemba 2018. Kiwanda hiki ni maalum kwa uzalishaji wa viatu vya kijeshi. Ukarabati huu uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.8 na umewezesha kuongeza uzalishaji kutoka jozi 150 hadi 400 kwa siku. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda kipya unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza unahusisha ujenzi wa majengo ya kiwanda cha viatu, bidhaa za ngozi, ghala na jengo la mitambo ya umeme, na awamu ya pili unahusisha ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi, maabara na kantini. Ujenzi wa awamu ya kwanza wa kiwanda hiki kipya umekamilika kwa asilimia 100. Kwa sasa kiwanda kipo katika hatua ya majaribio baada ya zoezi la uwekaji mashine na mitambo kukamilika mwezi Septemba 2020. Kwa hivyo tunavyozungumza uzalishaji unaendelea. Ujenzi wa majengo ya awamu ya pili umefikia asilimia 35 na unatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2021. Ufungaji wa mashine za kuchakata ngozi unatarajiwa kuanza mwezi Januari na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021, na hivi sasa mitambo yote na mashine zote ziko hapa kiwandani. Kiwanda kitakapokamilika, Mheshimiwa Rais, kinatarajiwa kuzalisha jozi za viatu milioni 1.2 kwa mwaka, soli za viatu jozi 900,000 mpaka milioni 2.1 kwa mwaka, bidhaa mbalimbali za ngozi kama vile mikanda, mabegi, pochi, makoti zipatazo 184,500 kwa mwaka. Aidha, kiwanda cha kuchakata ngozi kitakuwa na uwezo wa kuchakata futi za mraba milioni 13 kwa mwaka, ambapo asilimia 60 zitatumika kiwandani na asilimia 40 ni kwa ajili ya soko la ndani na la nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, mradi huu utakuwa na faida mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa kitega uchumi mahususi kwa ajili ya kulinda thamani ya uwekezaji uliofanywa na mfuko wa PSSF Na Jeshi la Magereza. Lakini pili, kupatikana kwa soko la uhakika la ngozi ghafi kutoka kwa wafugaji, kuongezeka thamani ya ngozi inayozalishwa hapa nchini kutokana na mpango wa mafunzo maalum kwa wafugaji, ajira za moja kwa moja 3,000 na zaidi ya ajira 7,000 zisizo za moja kwa moja katika mnyororo wa thamani na huduma. Tano, kuongeza mapato kwa taifa kupitia kodi mbalimbali. Sita, mradi utakuwa na manufaa makubwa kwa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mikoa jirani kwa kuboresha mfumo wa maisha na kuongeza kipato kwa wakazi, majengo na miundombinu, kuokoa fedha za kigeni na kupunguza uingizaji wa bidhaa za ngozi nchini na kuongeza mapato ya fedha za kigeni kwa kuuza bidhaa za ngozi nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, machinjio mengi ya kisasa yanaanzishwa nchini hivi sasa, ikiwa ni pamoja na machinjio ya nguru yaliyopo Morogoro ambako PSSF ni mbia. Hii itapelekea kuongeza uhakika wa mali ghafi katika kiwanda chetu. Mheshimiwa Rais, kiwanda kimeanza maandalizi na mikakati ya kutafuta masoko ya bidhaa hizo ili kiwanda kiweze kutimiza malengo yake. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi sasa tujisikie fahari kuvaa viatu na kutumia bidhaa nyingine zinazozalishwa hapa nchini, hususan kwenye kiwanda chetu. Kiwanda cha zamani ambacho kwa sasa kimeboreshwa na kuwekwa mitambo ya kisasa ni maalum kwa kuzalisha viatu vya kijeshi kama nilivyosema hapo awali, na kwamba uzalishaji wake ni bora na unakidhi viwango vya kimataifa, na ni matarajio yetu kuwa majeshi yetu na kampuni za ulinzi hapa nchini zitanufaika na uwepo wa kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, nipende kumalizia kwa kukushukuru tena wewe binafsi na serikali yako kwa ujumla, hususan ofisi ya Waziri Mkuu yenye dhamana na mifuko ya hifadhi ya jamii, kipekee Mheshimiwa Jenista Mhagama na katibu mkuu wake Bwana Andrew Masawe, kwani wamekuwa hawalali kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Vile vile Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri na katibu mkuu wake kama sehemu ya wabia wa mradi huu, nao pia wamekuwa hawalali wakihakikisha kwamba mradi huu unasimama. Lakini pia Wizara ya Mifugo na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukipata katika kutekeleza mradi huu. Aidha, naishukuru bodi ya wadhamini ya mfuko wa PSSF kwa kuridhia na kusimamia uwekezaji huu kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza. Na kwa niaba ya bodi ya Kilimanjaro International Leather Industries Company Limited na management ya kiwanda kwa kushirikiana na wabia wa mradi huu PSSF na Jeshi la Magereza, tunakuahidi Mheshimiwa Rais kuendelea kufanya kazi kwa weledi na bidii katika kukamilisha mradi huu muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa maono makubwa ulionayo kwa taifa hili na Mungu akubariki sana.
Ya, asante, tumpigie makofi mengi sana. Kivaa viatu vya hapa, fahari kwa Mtanzania, fahari kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimkaribishe Meja Jenerali Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, aweze kutoa salamu fupi kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wote, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kutoa salamu tu, lakini kwa niaba ya maafisa na askari wa Jeshi la Magereza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais na kuahidi kwamba sisi Jeshi la Magereza tunaendelea na mikakati ya kujibadili tutoke tulipokuwa kuja kuwa na ari mpya, nguvu mpya ili tuweze kujitegemea. Napenda kuahidi Mheshimiwa Rais, kazi tunayoifanya hapa ya ujenzi tutaendelea nayo kwa umakini na Mungu akipenda tutakamilisha kulingana na muda uliopangwa. Kwa hayo machache nikukaribishe tena Mheshimiwa Rais na wageni wote, karibuni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nayo heshima ya kumwalika Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wetu wa mambo ya ndani, atoe salamu kwa dakika 3.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ndugu zangu viongozi na wageni mbalimbali mliopo katika tukio hili, kwanza kabisa nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana wewe kwa kubeba maono ya kuipeleka nchi yetu Kutoka ilipokuwa na kufika hata hapa tulipofika, lakini dalili njema inaonesha huko tunakoenda. Kwa sasa tumefika uchumi wa kati, ambapo ni lazima tufanye kazi kwa bidii sana ili tuweze kubaki katika uchumi huo na baadaye kwenda uchumi wa juu zaidi. Na ili tuweze kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, hatuna namna nyingine zaidi ya eneo hili la viwanda, ambapo leo Mheshimiwa Rais unaidhihirishia dunia, unawadhihirishia na Watanzania kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la rasilimali yetu ya mifugo, ambapo ngozi ilikuwa sio mali. Sasa tunataka ngozi irudi kuwa mali na kuwasaidia wakulima wetu na wafugaji wetu. Mheshimiwa Rais, leo ni siku kubwa sana kwa tunaofahamu na wanaofahamu. Kufungua kiwanda hiki tunakwenda kutatua tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Rais, ushirikiano tuliofanya kati ya Wizara yetu ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Magereza na Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu chini ya Waziri Jenista Mhagama, kusema kweli tumefanya mambo mengi. Yale madogo tutaendelea kuyashughulikia, lakini kwa hatua hii tuliyofikia kama serikali tupo, Mheshimiwa Rais, kweli umetubadilisha na taifa hili kwa aina ya utendaji uliopo kwa sasa tutasonga mbele. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa nafasi hii na nikukaribishe sana katika eneo hili ambalo liko chini ya magereza na wawekezaji PSSF tumeshirikiana nao vizuri sana. Yale yaliyopo tutaendelea kuyashughulikia na nakuamini na kuhakikishia Mheshimiwa Rais mambo yote yataenda sawa sawa na Watanzania watavaa viatu vyetu vya ngozi ya kutoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, atoe maelezo mafupi na akukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii na taifa letu kwa ujumla kwa dakika 3.
Moshi oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais na viongozi wengine mbalimbali ambao tumekusanyika hapa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, nami niungane na Mheshimiwa George Simbachawene kukukaribisha sana katika shughuli hii ya leo hapa katika kiwanda chetu kipya cha bidhaa za ngozi katika gereza la Karanga. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kuja kushirikiana nasi. Tunajua unayo majukumu makubwa sana ya kiserikali, lakini tunaendelea na harakati za uchaguzi. Uwepo wako hapa leo unadhihirisha, Mheshimiwa Rais wetu, wewe ni mpenda maendeleo ya dhati kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, tukio hili ni la kihistoria. Toka serikali yako ya awamu ya 5 iingie madarakani, kwa kipindi cha miaka 5 uliweza kuanzisha viwanda vipya 8477. Lakini kati ya viwanda hivyo, Mheshimiwa Rais, viwanda vikubwa vilikuwa viwanda 201. Mheshimiwa Rais, leo unazindua kiwanda cha 202. Ni historia kubwa katika taifa letu. Hongera sana Mheshimiwa Rais, umeendelea kuiweka Tanzania katika ulimwengu wa tasnia ya bidhaa za ngozi, na sasa nchi yetu itaanza kusomeka katika ramani nyingine, kwa kuwa kiwanda hiki ni kiwanda kikubwa na ukubwa wake pasi shaka ni kiwanda kikubwa ukivilinganisha na viwanda vilivyoko katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hongera sana rais wetu na Mungu aendelee kukulinda. Mheshimiwa Rais, imeelezwa hapa historia ya uwepo wa kiwanda hiki. Kwangu ninaweza kusema ni maamuzi thabiti ya kwako wewe binafsi, lakini utashi wako katika kuliongoza taifa hili, lakini vile vile ni moyo wako wa uzalendo katika kuwaongoza Watanzania. Kwa kutumia sera ya maendeleo endelevu ya viwanda, Uliamua kujenga uchumi wa taifa letu ili taifa hili liweze kujitegemea kupitia sera hii ya viwanda. Na leo Watanzania wanashuhudia tena hapa Moshi nini ambacho umekifanya kwa miaka 5, na inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki utafanya tena kwa miaka 5 mingine ijayo. Mheshimiwa Rais, maono yako binafsi katika kuiendesha sekta ya hifadhi ya jamii, kuhakikisha miradi ya uwekezaji kwenye sekta ya hifadhi ya jamii na hasa mifuko ya hifadhi ya jamii inakuwa ni miradi fungamanishi kwa kuhakikisha kwamba inaleta tija kwa jamii nzima ya Watanzania. Bila kupoteza muda, wote tumeshuhudia hapa leo tunaenda kufungua kiwanda hiki kikubwa cha ngozi ambacho pamoja na mambo mengine na faida kadhaa lukuki zilizoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa mfuko wa PSSSF, kiwanda hiki pia kinakwenda kuingiza ujuzi mpya wa teknolojia ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi kwa viwango vya kimataifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini hata hivyo, kiwanda hiki kitafungamanisha uanzishaji wa viwanda vingine shirikishi. Tutahitaji viwanda vipya vya kemikali za kutengeneza bidhaa za ngozi, kitahitaji viwanda vingine vya bidhaa ndogo ndogo za kusapoti kiwanda hiki. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa. Kifupi naweza kusema Mheshimiwa Rais, leo umetupa Watanzania urithi mwingine mkubwa sana. Kiwanda hiki kiliasisiwa na Baba wa Taifa na leo umeitekeleza ndoto ya Baba wa Taifa kwa kukifanya kiwanda hiki kiwe kikubwa na chenye thamani kubwa sana kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, naipongeza sana bodi ya mfuko wa PSSSF chini ya uwenyekiti wa Injinia Iyombe, lakini na mkurugenzi mtendaji na management yote ya bodi, lakini vile vile waanzilishi wa mradi ambao ilikuwa ni mfuko wa PPF wakati huo. Lakini nawapongeza sana wenzetu wa magereza na Waziri Simbachawene kwa kazi nzuri ambayo wameitoa kama ushirikiano katika kuhakikisha kiwanda hiki kinafanikiwa. Mheshimiwa Rais, pamoja na faida za ajira, kuongeza mapato ya ndani, kuongeza mapato ya nje kwa mauzo ya bidhaa hizi yatakayouzwa nje, ninaomba niungane na watu wote kuwaomba Watanzania tuwe pamoja. Wanamoshi, tuendelee kushirikiana na rais wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya. Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na ninaomba sasa nikukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na wanamoshi na Watanzania wote. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Naomba tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Waziri, na hapana shaka kwa kweli kwa hali inavyokwenda kila mtu atapata kiatu. Hasa tumsikize Mheshimiwa Rais. Hebu tumpe makofi mengi Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Asante. Kwa heshima kubwa kabisa tuwe watulivu, tumsikize Mheshimiwa Rais wa Tanzania akizungumza na hadhara hii, akizungumza na taifa hili na dunia nzima kuhusu shughuli hii ya leo. Mungu ambariki sana rais wetu. Naomba tukae.
Mheshimiwa mawaziri mlioko hapa kiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama na Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa makatibu wakuu mlioko hapa wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi katika mkoa wa Kilimanjaro, Baba Askofu Mkuu Shoo pamoja na maaskofu wengine na mashehe mlioko hapa na wachungaji, viongozi wa mfuko wa PSSF, viongozi wa gereza la Karanga, Mheshimiwa Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa chama cha TLP Taifa, Na mwenyekiti wa bodi ya Parole Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mfuko wa PSSF, wafanyakazi wa kiwanda cha karanga, viongozi wa vyama vya siasa na dini mliopo, bila kumsahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wajumbe wa Central Committee walioko hapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia sisi sote uhai na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Aidha, kwa moyo wa dhati kabisa na washukuru mawaziri husika na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na uongozi wa PSSSF kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana uongozi na wafanyakazi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro kinachojulikana kwa jina la Kilimanjaro International Leather Industry kwa mapokezi yenu mazuri. Asanteni sana. Kama mtakavyokumbuka, moja ya ahadi zangu kubwa wakati wa uchaguzi mwaka 2015 ilikuwa kujenga uchumi wa viwanda, hususani vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, vyenye kuajiri watu wengi na pia ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kiwanda hiki cha Kilimanjaro International Leather Industry kinakidhi vigezo vyote hivyo. Kwanza, kinatumia malighafi yenye kupatikana kwa wingi hapa nchini ambayo ni ngozi. Jana nilieleza nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo barani Afrika. Tuna ng'ombe milioni 33.4, tuna mbuzi milioni 21.3, tuna kondoo milioni 5.65, tuna punda 657,387. Mwaka jana tulizalisha vipande 11 milioni .77 ambavyo ni sawa na futi za mraba milioni 138.57 ambavyo inaweza kutengeneza viatu milioni 60. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, nikawa namwangalia Waziri Jenista Mhagama amevaa viatu vya kutengenezwa wapi. Nilivyokiangalia vizuri nikaona hakikutengenezwa Tanzania. Nikageuka upande wa Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, naye nikamwangalia kiatu alichokivaa, ninajua hakikutengenezwa hapa. Nikajiangalia na mimi nikaangalia kiatu changu, hakikutengenezwa hapa. Nikajaribu kusukuma macho yangu mengi kila upande, hata mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hata baba askofu na shehe mkuu wa hapa, nikakuta wote hatukuvaa viatu vya Tanzania. Nikajua tuna changamoto kubwa sisi wa Tanzania kama taifa kulitengeneza taifa. Kwa hiyo kuanzishwa kwa kiwanda hiki, mimi nina uhakika sasa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, tukikutana hapa hata katika kusherehekea, nina uhakika tutakuwa tumevaa viatu vilivyotengenezwa hapa Kilimanjaro. Kiwanda hiki ni muhimu sana kwa sababu imeelezwa hapa kitatoa ajira nyingi zipatazo milioni 3. Lakini ajira ya hapa hapa ya vijana ambao ni direct ni ajira ya watu 3,000. Lakini bidhaa zitakazotengenezwa na kiwanda hiki zinatumika kwa wingi hapa nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa wastani kwa mwaka nchi yetu inahitaji jozi milioni 54 za viatu kwa mwaka, na tunahitaji pia pochi, mikoba, mikanda, majaketi ya ngozi na kadhalika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani bidhaa ya ngozi inahitajika sana.
Napenda nitoe pongezi kubwa na nawapongeza sana wamiliki wa kiwanda hiki. Kwanza Jeshi la Magereza ambalo ninaambiwa linamiliki 14% ya kiwanda. Kama mlivyosikia, historia ya kiwanda hiki ilianza mwaka 1978 ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kukijenga ili kitengeneze viatu kwa ajili ya askari wetu waliokuwa vitani kupambana na nduli Idi Amini kule Uganda. Hapo katikati kazi ya kiwanda hiki ilizorota. Hivyo tulipoingia madarakani niliwaelekeza Jeshi la Magereza kukifufua. Nashukuru uongozi wa Jeshi la Magereza kupitia kampuni yao ya Prison Corporation Sole walilifanyia kazi wito na kuanza kukifufua kiwanda hiki. Hongereni sana magereza. Hongera sana Major General na makamanda wote wa magereza kwa ajili ya kazi kubwa mlioianza ya kuitikia wito na ndoto ya baba wa taifa. Nilipokuwa nikiwaelekeza, ninajua mkoa wa Kilimanjaro hauna mifugo mingi. Mifugo mingi ya ngozi iko Shinyanga, iko maeneo mengine. Lakini kwa kudhihirisha ndoto ya baba wa taifa, lakini kwa kuwapenda wananchi wa Kilimanjaro, nikasema kiwanda hiki kikubwa lazima kijengwe Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Kwanza nilisahau shimboni mai shimboni shavo shininga pesa oshonkore kiatu. Kwa namna ya pekee na upongeza uongozi wa mfuko wa PPF ambao hivi sasa majukumu yake yamechukuliwa na mfuko wa PSSF kwa kuamua kuwekeza kwenye kiwanda hiki. Ninashukuru waanzilishi wa mawazo haya wote wako hapa. Ninawashukuru sana. Mradi huu umehusisha hatua tatu. Kwanza, uboreshaji wa miundombinu ya kiwanda cha zamani. Pili, ujenzi wa kiwanda kipya ambao umegawanyika katika awamu mbili kama ilivyoelezwa. Awamu ya kwanza ilihusu uwekaji mitambo na kutengeneza viatu pamoja na majengo ya ukataji, ushonaji, umaliziaji ambao umefikia hiyo 100%. Awamu ya pili inahusu ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi, karakana na maabara ambao nimeambiwa umefikia kama 50% kwa ujumla. Mradi wote una thamani ya shilingi bilioni 136. Tumeelezwa hapa na mkurugenzi mkuu wa PSSF, lakini waziri pia ameeleza, ambapo utakapokamilika PSSF watawekeza kiasi cha shilingi bilioni 125.6 na hivyo kuwafanya wamiliki hisa ya 86%. Majengo na mitambo iliyokuwepo kwenye kiwanda cha zamani pamoja na ardhi ina thamani ya shilingi bilioni 10.4. Kiwanda hiki kitaleta manufaa mengi sana kwa nchi yetu. Kwanza, kama nilivyosema awali, kiwanda hiki kinatengeneza ajira ya moja kwa moja zipatazo 3,000 na nyingine zisizo za moja kwa moja. Pili, kiwanda hiki kitapunguza matumizi ya fedha za kigeni. Kama nilivyosema awali, mahitaji ya viatu nchini kwa mwaka ni jozi milioni 54. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunatumia fedha za kigeni kuagiza viatu. Kabla ya kujengwa kiwanda hiki tulikuwa na viwanda vitano ambavyo vilizalisha jozi 1,715,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo tunaagiza takriban jozi milioni 52. Kwa hiyo kiwanda hiki ambacho kama nilivyosikia kitazalisha jozi nyingi zaidi ya milioni na kitu, karibu milioni 2 na kitu kwa mwaka, kitapunguza mahitaji ya viatu kutoka nje na hivyo kuokoa fedha za kigeni. Tatu, kiwanda hiki Kitapanua soko la ngozi la wafugaji. Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi, lakini soko la ngozi katika nchi yetu lilikuwa chini. Wafugaji saa nyingine walikuwa nafuga ngozi zao wanazitupa tu kwa sababu hazikuwa na soko. Sasa kuwepo kwa kiwanda hiki na viwanda vingine vinadhihirisha sasa soko la ngozi litakuwa limepatikana, na hii itakuwa ni faida kubwa kwa wafugaji wetu katika maeneo yanayozunguka kiwanda hiki. Napenda kutumia fursa hii kumhimiza mkandarasi atekeleze awamu zilizobaki kwa haraka na kampuni ya TMC kutoka Italy kukamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa. Aidha, nawahimiza wamiliki wa kiwanda PSSSF pamoja na magereza kuhakikisha bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda chenu zinakuwa na ubora unaohitajika. Bila ubora watu hawawezi wakaja wakachukua viwanda hiki. Lakini nilivyokuwa naona kwenye klipu ya Masanja mkandamizaji, ninafikiri mambo yatakuwa mazuri sana katika kiwanda hiki. Nawahimiza pia Watanzania kuanza kununua bidhaa za ngozi zinazotengenezwa na kiwanda hiki, tukianzia na viongozi wa wizara husika na watendaji wao, ili watuonyeshe mfano, na biashara ni matangazo. Lakini pia niwahimize Watanzania wenzangu tupende vya kwetu. Na katika hilo nitashangaa sana kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kuagiza viatu kutoka nje. Nitashangaa sana wanafunzi waendelee kuvaa viatu vya nje. Nitashangaa sana mawaziri wakiongozwa na mimi rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu, tusianze kuvaa viatu vya hapa vinavyotengenezwa Karanga. Lakini nitashangaa na viongozi wengine wa kitaifa wanayoipenda nchi yao wasianze kuvaa viatu vinavyotengenezwa hapa. Napenda kuwahimiza wafugaji kuhakikisha ngozi wanazozizalisha ziwe zina ubora ili kusudi ziweze kukidhi soko la kimataifa katika utengenezaji wa bidhaa za viatu, pochi, mikanda na vitu vingine kadhalika. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, tulikuwa na kiwanda cha ngozi tangu mwaka 78 79, enzi za baba wa taifa. Kiwanda hiki kilikuwa kinachechemea, lakini Moshi mna mifano mingi ya viwanda vilivyokuwepo vikawa vinachechemea na vingine vimekufa kabisa. Napenda kuwahakikishia ndugu zangu wana Moshi na wana Kilimanjaro kwa ujumla, serikali ya awamu ya 5 imeamua kufufua viwanda vilivyokuwa vimepotea. Na ninajua kwa kufufua viwanda vingi tutakuwa tumetengeneza ajira za vijana hawa. Vijana wetu watapata ajira, mamalishe watapata masoko yao ya kuuzia bidhaa zao, ikiwa ni pamoja na chakula. Kwa hiyo kiwanda ni njia pekee ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri ameeleza takwimu hapa, katika kipindi cha miaka 5 jumla ya viwanda 8,470 vimetengenezwa, vimepatikana katika kipindi cha miaka 5. Nina uhakika kadiri tunavyoenda, na hasa kwa sababu mipango mikubwa ya upatikanaji wa umeme upo, na kwamba mipango yetu ya baadaye ni kushusha hata bei ya umeme katika viwanda na kwa watumiaji wa wananchi wa kawaida, hasa baada ya mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere kukamilika. Nina uhakika nchi itakuwa inaenda vizuri, na hasa kwa kuzingatia Tanzania sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Tujipange vizuri wa Tanzania, ndugu zangu, tuwe pamoja katika kulisukuma gurudumu hili. Maendeleo yana changamoto nyingi, Na hasa tunapoingia kwenye uchumi huu wa kati, lazima wapo watakaokuwa wanaona wivu. Kwa nini kiwanda cha karanga kinafufuliwa? Kwa nini Waitalia wameamua kuja kuwekeza hapa? Kuna kiwanda kingine kinatakiwa kwenda kukifungua kule Morogoro, nacho ni kiwanda cha ngozi na kadhalika, na viwanda vingine vingi ambavyo vimeanza kufufuka na kuota kama uyoga. Huu ni wakati wa sisi wa Tanzania kushikamana katika kuhakikisha tunaenda kwenye direction iliyo ya kweli kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Watanzania. Huu ni wakati wa kutengeneza taifa letu tuwe wamoja zaidi. Huu ndio wakati wa kujenga amani na utulivu wa taifa hili. Bila amani kiwanda hiki kisingeweza kujengwa. Bila amani hata vile vifaa vya mabilioni ya fedha kutoka Italy visingeweza kuletwa hapa. Bila amani hata wawekezaji wengine ambao wanataka kuja kuwekeza katika nchi hii watashindwa kuja. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja kuitunza amani yetu. Na bahati nzuri, vurugu ya korona ambayo nayo ilikuwa inatupunguzia amani, Mungu aliokoa akaifutilia mbali. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye information fulani za gazeti moja, nafikiri Marekani. Ni gazeti gani hilo? New York Times. Wametoa ramani ya dunia nzima. Nchi pekee ambayo haina korona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe. Zingine zote zina rangi na zina quality tofauti. Tanzania tu rangi nyeupe pepe pepe. Tunamshukuru sana Mungu wa maajabu ambaye amefanya kazi kubwa kwa taifa hili. Tunachotakiwa ndugu zangu, wana Kilimanjaro, wana Moshi, Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani. Mapya mengi yanakuja. Nilikuwa naangalia hapa Moshi, kuna stendi kubwa inajengwa ya bilioni 28. Mtu mwingine angeweza akajiuliza kwa nini haikujengwa miaka zamani? Ni kwa sababu uchumi wetu unapanda. Unapopanda uchumi, wapinga uchumi hujitokeza kwa wingi. Hata Mungu alipoomba malaika wake, walijitokeza malaika waliotaka kumpinga, na baadaye yakaitwa mashetani yakatupwa humo. Nasema uongo ndugu zangu? Basi katika wakati huu tunapojenga uchumi wetu, wachache watajitokeza. Lakini nataka niwahakikishie wana Moshi, wana Kilimanjaro, vijana wanasema tumetoboa. Tumetoboa maendeleo ya kweli. Tumetoboa mahali penyewe, na sasa tunakwenda mbele, na mfano mkubwa ni huu. Niwaombe jeshi la magereza chini ya Meja Jenerali Mzee na Kamishna Jenerali wa magereza na vyombo vyake, mfano huu uliouonyesha ni mfano mzuri. Endelea katika direction hii. Wafungwa lazima watumike katika kuzalisha mali. Wafungwa, ukifungwa lazima ukatumike vizuri, ili ujutie makosa yako, ili siku nyingine usifungwe tena. Na ukishatoka hapa, utatoka umeshajua kutengeneza viwanda vya viatu, ukafungue kiwanda chako. Kufungwa ni sehemu ya mafunzo. Lakini nivipongeze pension fund zetu, PSSF na bodi yake pamoja na mkurugenzi, mumeanza vizuri sana, kwa sababu siku za nyuma pension fund zilikuwa zinawekeza kwenye majengo tu, na kule ndiko palikuwa na percentage. Nikasema maswala ya kuwekeza kwenye majengo uachwe. Utakuta jengo limejengwa kwa mabilioni, wapangaji wako nusu tu. Unakuta jengo limejengwa kwa mabilioni, faida yake ni ndogo. Ukiwekeza kwenye viwanda, Faida yake ni kubwa. Mmeona hapa kiwanda hiki kitakuwa kinatoa ajira ya watu 3,000. Ungejenga jengo lisingetoa ajira ya watu 3,000. Na hawa 3,000 ni wale watakuwa wanafanya permanently hapa. Wale wengine watakao kuwa wanaleta vyakula, wale watakao kuwa wanaleta ngozi kwa nchi nzima, unaweza ukajikuta umetengeneza ajira za wafugaji zaidi hata ya milioni 3. Kwa hiyo pension fund ninaziomba sana ziwekeze kwenye viwanda, zifanye uwekezaji kwenye viwanda, kwa sababu zitakuwa zinaongeza wanachama, lakini pia zitakuwa zinaongeza employment opportunity kwa watu wetu. Nawapongeza sana PSSSF kwa ubunifu huu. Nawapongeza sana bodi yote kwa ujumla. Mwisho nawapongeza wana Kilimanjaro, uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Kilimanjaro Moshi, pamoja na viongozi wengine kwa mshikamano mkubwa mliouweka hadi kufanikisha mradi huu. Baada ya kusema haya, napenda tena kuwashukuru. Najua nina ratiba nyingine katika mkoa huu, lakini katika mkoa mwingine wa Arusha. Kuwashukuru sana kwa heshima hii. Mungu abariki sana mradi huu ulioitwa wa Kilimanjaro Leather Industry. Mungu awabariki watekelezaji wake. Niwashukuru sana mawaziri wote wawili kwa kusimamia mradi huu pamoja na watendaji wenu. Mungu aibariki Kilimanjaro, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana na washukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wote tumpigie makofi mengi. Na sasa nikuombe Mheshimiwa Jenista umuongoze Mheshimiwa Rais pale apate maelezo na aweze kufanya ufunguzi. Brass band, ingia kazini. Yeah. Naam. Mheshimiwa Rais anakuja, naomba uje huku, na atapata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki, na baada ya hapo ndipo ataenda kufungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwanza upate maelezo hapa. Karibu mkurugenzi, chukua maiki.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Hii inaonyesha mchoro au ramani ya majengo yetu jinsi yatakavyokuwa. Mpaka sasa hivi tumeshakamilisha majengo matatu ambalo ni hili hapa la cutting, stitching, ile hapa kwa ajili ya finishing, lasting pamoja na warehouse. Ili haya majengo mawili yatajengwa baadaye wakati wa expansion. Awamu ya pili inahusisha majengo hapa, kuna kantini, kuna warehouse, kuna laboratory pamoja na tannery. Huu ndio muonekano wa majengo yetu. Na hapa pia kutakuwa na jengo la utawala ambalo litakuwa kwa ajili ya ofisi za wafanyakazi. Karibu sana.
Ya baada ya hapa sasa, Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa ufungue jiwe la msingi liko hapa. Naomba sasa mjipange viongozi tafadhali, mawaziri. Mawaziri naomba tujipange hapo. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, naomba ukate utepe. Naam. Baada ya kukata utepe, mwandishi wa habari naomba muende upande wa pili. Baada ya kukata utepe, naomba nisizuie hapo kidogo. 1, 2, sogeni, sogeni. Viongozi wote sogeni, mawaziri. Naam, 1, 2. Mwenyekiti wa CCM mkoa yuko wapi? Hapa itakuwa hatari. Amesema wakati utepe bila chama kuona. Naam. Tayari, 1, 2.
Sehemu ya juu ya ngozi inakuwa tayari imeshakatwa na kushonwa. Hapo kinachoonekana ni finishing ambayo inaendelea, anapunguza yale makunyanzi ambayo yanatokana katika kiatu, ila atakapopaka gundi akiunganisha na soli, kiatu kiwe kimeshakamilika. Hapa ni kwa ajili ya polishing, wakati kinatokea katika hili zoezi zima la wakati uzalishaji unaendelea. Hizi zote, hiyo yote ni zoezi la lasting na finish, ndio kitu kinachofanyika katika jengo hili peke yake. Na kwa sasa hivi tunatengeneza viatu vya kike, ndio line ya kwanza, sababu imani kubwa ni kwamba wanawake ni wanunuzi wazuri wa viatu. Kwa hiyo wakishanunua viatu watatoa soko zuri kwa watumiaji wengine. Hiyo yote ni sehemu ambayo hapa wanakuwa na ngozi ya Tanzania ni hapa kwa kwetu. Mashine zote zimeshakamilika na zimeshafungwa, wafanyakazi wetu wanaendelea na hili zoezi la uzalishaji. Kwa hiyo hapa wanaweka soli, wanatoa misumari na zile athari zote ndogo ndogo ambazo zitakuwa la kimataifa ambao Tanzania. Hii mashine inaitwa tool lasting machine. Hapa anatengeneza shape ya mbele. Kile kiatu inapatikana shape. Kwa hiyo anapoingiza ile shape ya mbele ya kiatu ndo inapatikana hapa. Na hawa vijana walifundishwa kutoka chuoni KIT, na wakati mashine zinafungwa wale wataalamu kutoka Italy walisaidia kuwapa teknolojia hii. Kwa hiyo tumefanya transfer of skills. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu, kila mashine zitakapokuwa zinafungwa na uzalishaji unaendelea, lakini vijana pia wanapata mafunzo, na kila tunapokuwa tunaajiri tunaendelea na zoezi kila wakati. Hizi ndio stage za mwanzo ambazo zilizotoka kule baada na stitching. Kwa hiyo kiatu hapa, hii ndio hapa sehemu ya juu ya kiatu hapa, ndio sehemu ya kiatu. Baada ya mzunguko huu, sababu zitakuwa inatembea, final product zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo hii ni display ya viatu vyetu. Hivi ni viatu ambavyo tulizalisha katika kiwanda cha zamani, kuna buti za kijeshi na viatu vya kiraia, na pia kiwanda chetu kipya vyote viatu vya kike ambavyo vimezalishwa hapa. Na ngozi halisi ya Tanzania na ubora wa kisasa wa kimataifa.
Meja Jenerali.
Afande mzee,
Wewe kiatu chako hiki umetengeneza kweli?
tumetengeneza hapo mheshimiwa. Hiki hapo.
Ah, ndio hiki hapa.
Yeah. Tunatengeneza boots na staff shoes.
Hebu inua niangalie. Inua, usikivuke.
Sorry.
Kweli bwana. Hongera sana. Sawa. Baba Askofu. Itabidi Baba Askofu na mimi na tuje tutakosa. Na bei yake
Bei ziko affordable kabisa kwa Tanzania.
kama mtu ananunua kwa mfano vya jumla.
Kwa jumla tuna bei za wateja ndogo ndogo kama hiki hapa shilingi 50,000, na hii buti kuna za 85,000 mpaka 185,000 kulingana na ubora na mahitaji ya mteja, kwa sababu kila jeshi lina specifications zake.
No?
Hivi ni viatu ambavyo tulikuwa tunatengeneza katika kile kiwanda cha zamani cha ambacho kiliasisiwa na baba wa taifa.
Hiki namba 6.5.
Ndio.
Sita, namba 6 mheshimiwa. Namba 6.
Namba 6.
Shilingi ngapi hiki? Hiki 30,000 mheshimiwa. Sasa sijui namba ya mke wangu Janet. Wewe mke wako Janet anavaa namba ngapi?
Namba 6.
Anavaa namba 6. Kwa kweli mimi namnunulia hizi baba askofu.
Oh, asante sana.
Elfu ngapi? 30,000 mheshimiwa. 30,000.
Ngoja nilipe kabisa hapo. Hii hapa 30,000. Hiki cha mama Janet. Mke wako. Sio Janet mke wako. Safi kabisa. Na risiti hii hapa. Hii hapa. Haya, asante.
Pia kuna viatu vinavyotumika katika mazoezi, viatu vya michezo, safari boots, viatu vya shule vya watoto.
Hello. Mbona hapa mambo safi? Hiki namba ngapi?
Namba 8.
Mimi navaa namba 6, namba 7. Havipo sasa.
Saba hii hapa namba 7.
Namba ngapi? Itanifika hivi. Naruhusiwa kujaribu. Naruhusiwa. Kweli eh? Na mimi nianze na product ya hapa hapa. Safi bwana. Shilingi ngapi? 45. 45. Mchungaji wale ninunulie kiatu. Marekebisho. Na mimi nanunua hiki hapa. Ya shilingi 45. Na mkuu wa mkoa mchange na mimi mninunulie. Lipeni hela.
Mimi nitamnunulia Mama Janet.
Namba yake ni kubwa sana, huwa sijuagi. Ila kama hamna hela mimi nanunua. Wameshalipa eh? Magereza oi! Oi! Kilimanjaro oi! Oi! Moshi oi! Oi! TSS. Leo unavaa namba ngapi hapa? Kama ni namba 7 basi mimi nakupa hiki kiatu. Kwa sababu najua utaenda kuniombea huko. Nakupa baba. Najua utakwenda kuniombea huko. Nashukuru sana. Asante sana, Mungu ajalie. Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni viatu ambavyo vimetoka katika kiwanda kipya ambacho kimeanza kuzalishwa mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi ni product mpya kabisa ambazo zinaingia sokoni, viatu vya kina mama, high heels, middle heels pamoja na hivi viatu vinaitwa flat na ballerina.
Kwa hiyo hizi ni namba
Ziko namba tofauti.
hii, kwa mfano namba ngapi?
Hii namba 36.
Na hii
37.
43.
38.
30,
38.
38, 37, 30. Na kikubwa kabisa kiko wapi?
Namba 42.
Kikubwa kabisa kuliko chote cha wanawake.
42.
Hizi kirefu hapana.
Hii 40.
85. Ni 135,000. 85 kila kitu. 85. Hivi ni 85. Kwa ni 255,000.
Kwa hiyo ni ngapi? Moja. Laki ngapi?
255,000. 55.
Vya hapa ni vya wanawake. Na wewe unataka cha wanawake.
5,000 discount.
Una mchumba. Anavaa namba ngapi?
5,000 discount.
Kwa hiyo anavaa kuliko wewe namba. Hii namba ngapi?
Hii namba 37. 5,500.
Nataka namba
5.5, hata sita na baba.
Unaona waziri wa mambo alikuwa hajawahi kufika hapa. Hakuna mwandishi hata mmoja naye anataka. Wewe unavaa namba ngapi? Basi hii hapa basi mtaongeza
7. 7.
angalau. Haya, mtaongeza hapo mtanunua.
Mheshimiwa Rais, hapa ndo mwisho wa ziara yetu kwa humu ndani, lakini tukakuandalia zawadi ya buti kwa sababu wewe ni kamanda amiri jeshi mkuu, kwa hivyo ya buti hapa.
Jamani, Mungu awabariki sana, asanteni. Vijana wamepata ajira. Sasa 3,000 vijana wamepata ajira. Hiki ndicho tunataka kwenda nacho. Sisi tutaondoka
Picha.
Baba Askofu anataka kusema neno.
Nani?
Mike.
Asante sana. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupata kiwanda hiki. Kama tulivyojionea wenyewe, kiwanda hiki kitajenga ajira kwa vijana wetu, na hasa sasa hivi ajira kwa vijana ndilo hitaji kubwa la taifa letu. Na Mheshimiwa Rais, kama sikia, umewezesha nchi hii kuweza kuwa na maono hayo, viwanda hivyo ambavyo vimekwisha kutajwa, viwanda zaidi ya 2000 kama nilivyoelewa, na vingine zaidi vitafunguliwa. Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana sana sana, na maono haya Mungu aendelee kukutia nguvu, tuone mambo makubwa zaidi. Na Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, bado tutahitaji viwanda vingi zaidi. Kwa mfano ile machine tools pale, tukuombe sana kufikirie kukifufua kiwanda kile kwa ajili ya kutoa tunaita spare na vifaa vya mashine. Mheshimiwa Rais, asante sana, sisi tunakupongeza mno. Mungu akubariki sana. Asante.
Labda baba wewe anataka kusema neno.
Awali ya yote nipende kutoa shukurani za dhati kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa tukio hili kubwa ambalo mimi nasema halina mfano, na tulikuwa tumekata tamaa kuona kama kwamba labda sisi watu wa kaskazini tumeachwa achwa kidogo, lakini sasa nina imani matumaini yamerudi upya, na nina imani yatafanyika makubwa zaidi. Hata Kibomechi pia tulikuwa tunafikiri kama ingewezekana nayo ikafufuka na viwanda vingine. Watu wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Rais, wana matumaini na wewe, na nafikiri hata jana umejionea wewe mwenyewe. Matumaini tunayo makubwa na tunazidi kukuombea, hususan dua zetu sisi tunataka nchi yetu ijitegemee yenyewe, isitegemee watu wa nje baadaye wakatunyanyasa. Kazi kubwa unaoifanya tunaithamini, tutaendelea kukuombea usiku na mchana, na Mungu atakufanikishia unalolitaka. Asante sana.
Labda mkuu wa mkoa anaweza leo hatufanyi kampeni, anafanya kampeni.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, ninapenda kukushukuru sana wewe binafsi pamoja na uongozi wako kuridhia matamanio yetu ya kukigeuza kiwanda kile cha zamani kuwa kiwanda kikubwa cha namna hii. Sisi wengi tulioko hapa tuna viatu vya kiwanda kile cha zamani, vinatufaa sana kazini, hasa tunapokuwa maeneo ambayo tunahitaji kutembea haraka. Ni viatu vya ngozi laini, tunavitumia. Mimi mwenyewe nina pea kama tano hivi, na zinafaa sana, zinatusaidia sana. Kama walivyosema viongozi waliotangulia, tunategemea kwamba kiwanda hiki sasa kitatoa ajira nyingi zaidi, na tunaomba pia kwamba tumeshaongea na uongozi wa kiwanda kwamba kati ya ajira hizo zinazofaa kubaki Kilimanjaro zibaki Kilimanjaro. Tunakushukuru sana na karibu sana kwenye mkoa wetu.
Kilimanjaro oye! Kilimanjaro oye! Asante sana.
Afande Amiri Jeshi Mkuu, naomba tukabidhi zawadi ya viatu. Na hii afande, naomba iwe ni symbol ya kuonesha majeshi yote tunao viatu bora. Afande, naomba usukani Mbeya.
Mheshimiwa Rais anaendelea kuagana na viongozi mbalimbali. Sasa anakabidhiwa zawadi ya kiatu buti kabisa, pigeni makofi mengi. Asante sana Meja Jenerali huyu ameifanya kazi hiyo, na jenerali mzee, safi kabisa, ili kuthibitisha kwamba bidhaa hii sasa inaweza ikatumika ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Rais anaendelea na ziara yake.